You people, leo bwana, kwenye pitapita zangu Twitter, si nikakutana na story. Hii story ameandika kaka mmoja hivi anaitwa Boniface, ni muuza simu. Bwana bwana, you people. Ah! Matapeli, they are real. Matapeli. Ha. Anyways, as you know, it's your girl Momo, aka you people, as most of you all know. And leo, this is story time. So, Bwana ameandika hii story na nimeisoma kwa uzuri na nakuja kuiwakilisha kwako kwa uzuri kabisa. Anasema kwamba kuna kijana alikuwa anataka kuanzisha biashara yake ya simu. And just before aanzishe biashara yake ya simu, kidogo kimrambe. Do you know what happened? Matapeli, they are everywhere. Anyways, so hiyo siku bwana alipokea simu kutoka kwa mwanadada, na huyu mwanadada bwana akamwambia kwamba mimi ninahitaji kununua simu, namba yako nimepewa na rafiki yangu ambaye aliwahi kuwa mteja wako hapo wa simu. Now this guy, kitu kikaanza kuingia kichwani, mteja gani? Na ndo kwanza nimeanza biashara ya simu na sijawahi kuuza simu hata moja.
Yeah, boy.
But anyways, akamwambia naomba uniambie jina la rafiki yako alikupa namba yangu. Huyu dada akaanza kusita sita kona kona. Baadaye kaka akasema anyways tupotezee ili tufanyeje biashara ifanyike. So akamwambia ni simu gani unahitaji? Dada akasema anahitaji iPhone 15 Pro Max and unajua ni bei kubwa kidogo. So this guy was like, okay, my first deal na bei ni kubwa, that's good. Anyways, mdada akamuuliza bei, akamwambia bei, and then wakaanza kufanya bargain bargain, akampunguzia 50,000 and dada akamwambia kwamba kama unalipa namba nitahitaji kupata lipa namba yako ili niweze kulipia simu half, and then kesho utakapoenda kufanya delivery nitamalizia ila nyingine. So huyu dada alimwambia kaka kwamba yeye yupo Namanga Arusha, lakini wazazi wake wanaishi Dar es Salaam. Kwa hivyo huyu kaka atatakiwa kuchukua ile simu akafanye delivery kwa wazazi wake, ambao wazazi wake ndio watampatia huyu dada simu. So siku ikafika hiyo, akamwambia nitalipia and akamtumia lipa namba. Sasa muda wa kulipia huyu dada akawa amemute, unaelewa? Baada ya kama masaa mawili akampigia tena kaka akamuuliza, vipi pesa umeshaipata? And kaka akawa like no, pesa sijaipata. So huyu dada akasema oh, mtandao unasumbua, so I think nitakutumia kesho mtandao ukiwa umekaa sawa. Kesho yake kweli huyu dada akapiga simu mapema kabisa, akamwambia leo nitakutumia pesa kwa sababu mtandao umekaa vizuri, kuna mtu nimejaribu kumtumia pesa na imekubali, kwa hivyo nitakutumia pesa yako, though nitaomba ufanye delivery ya hii simu mapema kwa sababu mama yangu ana mgonjwa hospitalini, kwa hivyo ikifikia saa 6 na hii simu haijamfikia mama yangu tutashindwa kufanya biashara. Ndio kaka akawa sawa, hamna shida. So kama unavyojua tayari alishamtumia lipa namba na akawa ana expect muda wowote ule atatumiwa hii pesa, kwa hivyo akaiandaa ile simu kwa ajili ya kufanya delivery kwa wazazi wake na huyu dada. Sasa before afanye delivery, yule dada akampigia tena simu akamwambia, oh please, kabla hujaanza safari nitaomba uongeze simu nyingine tena, nataka kununua simu nyingine tena iPhone X, kwa sababu mamangu hatojisikia vizuri kama akiona mimi nimejinunulia simu nzuri yenye quality kubwa alafu yeye anatumia simu ya kawaida. Kwa hivyo akaweka order ya simu nyingine iPhone X. Na huyu kaka akaona wow, such a big deal, it's a good one. Kwa hivyo akazipaki simu zote mbili na akataka kwenda kufanya delivery. Sasa before ya kwenda huko, bosi wa huyu kaka akawa ameshtukia jambo, akasema hawa wanaweza kawa sio watu wa kweli hawa. So akamwambia badala ya kwenda na bodaboda, as you all know kwamba maduka mengi yanayofanya delivery wanatumia bodaboda kufanya delivery. So this guy was like no, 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 usitumie bodaboda. Akamtafutia gari full tinted kabisa na watu watatu wa kumsindikiza, na hii ndo ilikuwa pona pona ya wiki jana, cause kinge mramba mapema sana. So akamtafutia gari na watu watatu wa kumsindikiza, akapanda kwenye gari na wakaenda. Sasa huku wanaenda yule dada aliyeko Arusha Namanga akampa namba huyu kaka muuza simu, namba ya mama yake kwamba wawasiliane ili waweze kupatana hivyo wajue watakutana wapi kwa ajili ya kupeana simu. So wamefika sehemu ambayo walikuwa wamekubaliana, and huyu kaka akaanza kumpigia yule mama, and guess what, mama hapokei simu. Cause why? Huyu mama alifikiri kwamba huyu kaka atakuja na bodaboda, and you know ukija na bodaboda it's very easy kukutapeli and maybe wanaweza wakakupiga wakafanya kitu kibaya wakakuacha hapo like, lakini unapokuja na gari wewe na watu wa kukusindikiza kunakuwa kuna kaugumu fulani hivi. So I guess huyu mama tayari alikuwa ameshaona huyu kaka kwamba amekuja na gari, kwa hivyo akaacha kupokea simu. And remember huyu dada aliyeko Arusha Namanga alimwambia huyu kaka kwamba mama yake ana mgonjwa hospitalini, kwa hivyo ikifika saa 6 na hawajaweza kufanikisha hii biashara, hawataweza kufanyaje? Hawataweza kumuona mama yake kwa sababu atakuwa ameshaenda hospitalini. And this whole time bado pesa haijatumwa. Huyu dada anasingizia mtandao. So Kaka amefika pale akamtafuta mama yake na mama yake apokei simu, ikabidi amrudie sasa huyu dada wa Namanga Arusha. So alipompigia akamwambia, "Oh, ngoja nimpigie mama yangu and then tutajua nini cha kufanya." Remember, mama yake tayari ameshaona kwamba huyu kaka amekuja na gari. So alipompigia yule dada, dada akamwambia kwamba dada akamrudia tena huyu kaka na akamwambia kwamba, "Oh, mama yangu kwa bahati mbaya yule mgonjwa aliyekuwa naye hospitalini amefariki, kwa hivyo hataweza kufika." Do you know why they said that? Kwa sababu alishaona huyu kaka amekuja na gari na watu wengine wa kumsindikiza, so wakaona hapa itakuwa ngumu kumtapeli huyu kaka. But guess what would have happened kama huyu kaka alikuwa ameenda na bodaboda? iPhone 15 na iPhone X zingekuwa zimeenda shwa. So matapeli is everywhere, my people. Anyways, that's it for today. Hiyo ndio kwa story time ya leo. Na kaa chonjo, matapeli is everywhere. My name is Momo, aka You People, and I come directly from Crown Media. Nawapenda sana na kwaherini.
Crown.